Hiki ni chumba kimoja ndo letu sisi tumeachiwa sisi, tunagawanaje? Oh. Yani vitimbwi kukicha ndani, vurugu mechi hatuelewani. Oh mama mama, wapi baba, ndani ya chumba kimoja, chumba ndo tulichoachiwa sisi, chumba kwa kimoja cha urithi, yani we chumba ndo tumeachiwa tu, chumba ni kimoja cha urithi na mama tunavyoishi sana, yani ndani hoi hai ona yani noma mama kaka narara na madada yani lana yani lana chumba kimoja. Hiki ni chumba kimoja ndo letu sisi tumeachiwa sisi.
Ndugu zangu, nimewaita tena kwenye kikao cha familia. Kama mnavyojua baba yetu kashatutoka. Kwa hiyo mmeona nyumba hii. Umepita mgao, sisi tumefanikiwa kupewa chumba kimoja hiki. Nikicheki na familia yetu sisi jinsi ilivyokuwa kubwa, mimi naona hiki chumba bora tupangishe tu.
Hivyo unavyotuambia sisi tuondoke katika chumba hiki, tutaenda kuishi wapi? Eh? Mtoto mwenyewe yule mdogo anahitaji matunzo. Hivyo ninavyotoka katika chumba hichi nitaenda kuishi wapi na huyu mtoto? Au wenzangu nyewe mnalionaje?
Hilo kweli.
Ndio hivyo basi kaka, hapa hatoki mtu. Upo?
Kaka, una uhakika? Kama unaweza wewe nenda kapange, sisi tuache hapa hapa, atoki mtu aingii mtu, ngoma draw, tupo ndani na tutaendelea kuwepo mu ndani. Ulisi wa baba tunalinga nao, tunatamba nao kimjini mjini.
Hivi we kaka, hivi unavyoviongeaga waga unavisikia kweli au unaongea tu ili kufurahisha huo mdomo wako? Aya, nikuulize swali kwa mfano. Iko chumba si iko kibanda ndo tayari tushakipangisha au tushakiuza. Sisi dada zako au mimi dada yako na huyu mtoto tunaenda wapi? Na unajua kabisa ushemeji yako tangu nilivyojifungua mtoto sijaona sura yake mpaka leo. Hivi au kaka unataka tuumbuke wadogo zako eh? Tutadhalilika sisi hapa mtaani. Yaani hapa akipangishi chumba wala akiuzwi. Yaani hapa tupo na tunaendelea kuwepo.
Hapa mimi nipo pamoja naye dada. Kuna hivyo na uhakika huyo.
Unajua nimewasikiliza sana, nimewasikia. Sijui chumba kipangishwe. Kwa taarifa yenu, mimi si ndo mkubwa. Chumba kipangishwe na tutaishi humu humu. Tena nafurahi sana kuona maisha ya kuishi humu humu. Cha kwanza, saa 8 ya usiku shemeji yenu anakuja. Mmenielewa? Wapuuzi nyie.
Dada huyu ana haya huyu.
Kwani ile chupa la nani?
Mengine haya.
Hivi wewe mtoto una akili wewe? Alirudisha ndani haraka sasa unanitia aibu jamani.
Kiko, Kiko, rudisha kwanza na chupi ndani, tupo kwenye kikao.
Unafanya usafi ile. Jamani, na nyie vipi kazi umbea tu?
Wewe nini tusiseme?
Nenda ndani.
Wakuta.
Na yatatukuta sana.
Shoga yangu ni mtoto wako.
Ile chupi lako shoga yangu.
Eh, jamani mbona mna majungu jamani?
Kwenye hifadhi chupi lako vizuri.
Vizuri huko. Mpaka watoto watakuja kutoa vilembe.
Familia hii mimi nimeichoka jamani. Na wewe kaka vipi kunja mikeka?
Nenda bana kanyeka chupi lako vizuri.
Niachieni mikeka nikunje mwenyewe. Wote wamenikimbia. Wewe kilichokufanya usimame hivyo vipi? Aya, nenda jumba.
Na wewe ulale vizuri bwana, kuna
Msisakae mwanangu.
Na chupi ilikuwaje Kiko?
Yaani Kiko ananitia aibu jamani, mtoto nishamchoka. Eh.
Mjomba. Kama wewe tu mjomba. Hapo vipi mjomba? Wema kabisa. Unakaa nyumba gani hapa? Nyumba safi sana. Viazi eh. Mchana. Hivi viazi ni bei gani umenunua? 50 50. Nitakununulia vingine. Mjomba mwenyewe kaongea, unajua bei ya biashara mjomba changamka. Kama hivi hapa mjomba wangu. Weka chini hapo. Weka chini mjomba. Tutaenda kukununulia mjomba. Mara pale chumba kimoja pale. Hiki haupati.
Nani? Hamna. Ndio maana mkono wangu. Unaonekana mtoto akupekee kwenye familia. Ndio machangamka. Ukichezea hizi na basi. Hakika tunakatiana. Kwenye. Kwa vipande mjomba vya kutwa. Vipande hivyo viwili. Kama viwili mjomba. Nibadilishe sahani yangu. Tuondoke tena tuondoke. Baadaye mjomba.
Kwa hiyo viazi vangu. Subiri dakika 5 hivi tunarudi.
Niambie shoga. Ndio nakuja hapa jamani. Wewe tena. Una roho mbaya wewe. Ah bwana. Wewe vipi? Mwizi jamani! Majirani! Nisameheni, basi basi. Jamani makaka nisameheni. Jamani wezi, majirani. Majirani, mama. Jamani. Basi na nyamaza.
Tulia.
Jamani nisameheni basi basi.
Mjomba, acha nikatetee.
Ah, mjomba usiende bwana.
Niache nikatetee mjomba.
Au usiende mjomba, wana visu wale.
Wapisi ile mjomba. Eh?
Angalia hapa kuna filimbi.
Kwa hiyo nikipiga uhakika.
Basi shikieni, msinipige basi hivi hapa.
Uhakika. Atulie. Nani hapo? Sungu sungu. Dada. Pole sana dada kwa kukuta. Vipi vitu vyako umepata lakini?
Hivi hapa hajavichukua.
Ah, kweli Mungu kasaidia. Makombozi mjomba wako nakukubali. Sasa hii njia sio nzuri, usipendelee kupita, mitaa mibaya sana hii. Fanya mpango uende nyumbani, sawa? Haya, nenda nyumbani mama. Pole. Mjomba wewe.
Shangwe.
Leo shangwe.
Na penzi ni chupa la bia nipe sana.
Wewe jamani, vipi jamani, hujaniona au?
Sijakuona ndio maana nikakumwagia maji.
Hujaniona wewe kipofu?
Ndio.
Hujui kama hii barabara tunatakiwa tupite. Wewe umesema barabarani ndani mtumwa msiweke kaola maji.
Hata mimi sijakuona ndio maana nikakumwagia maji. Ungekuja kistaarabu ningekujibu kistaarabu.
Dada, tuheshimiane tafadhali.
We dada wewe.
Wewe tuheshimiane tafadhali.
We dada niache, we dada niache.
Tuheshimiane. Wewe unashika
Nakwambia dada.
Niko na kabla na kuja na chukulia poa.
Dada!
Yaani shoga yangu kilanga koma, yani nimetoka huko nimechoka, mtu mwenyewe kwa kumletea umbea hata yupo na kelele kwa mimi. Ah.
Hivi unabuku shoga yangu nina kiu.
Yaani sina hata hela kwa shoga yangu. Yaani mwenyewe hapo unaona nipo kama vile unavyoniona. Sina hata hiyo hela.
Kwani kombe anakuja saa ngapi?
Kwani tulivyokuwa tunakuja hapo nilikuwa najua kama yupo. Tumekuja tu kumletea umbea mtu mwenyewe hata yupo. Shoga yangu, kuna mkaka anakuja basi tumuombe hata hela.
Ah, ngoja angetupata mwana. Kweli mwenyewe.
Kamuombe basi.
Kaka.
Wewe vipi?
Hebu wewe.
Wewe
Wewe vipi dada?
Nilikuwa napita hapa. Dogoni kanimwagia maji na baba kwa nini animwagia maji anaanza kunijibu shift.
Kumbe kosa lenyewe ndio hiyo.
I'm taking this.
Kaka samahani, tuko tuna shida kama una buku hapo tugee, maana tuna kiu, tumekaa pata tuelewe.
And what is your name?
Tuna shida na hela jamani, kwani hela yani hizi hizi.
Problem is money.
Money hiyo hiyo.
I'm take this place. So unajua maisha ya kibongo bwana, vitu kama hivyo sisi tunajali sana sisi kwenda kupima.
Basi tuone.
Ngoja kwanza. Hapo na kisoswadu. Take phone. No touch, no touch.
No problem.
Kwa hiyo unatokea.
Take this kiswasadu.
Basi tugee hiyo hela. Hii hapa 200. Wewe mkaka naye mchumi
Basi mwache aende. Nenda.
Take this phone.
Kipo huku huku.
Wabongo tunapima kisiso sana.
Mrudishie simu yake. Jamani.
No, like fiskali.
Bwana hata si wa kuolewa nayo. Yaani mtu anashindwa hadi buku.
Hata sio kweli. Hiyo mitumba.
Usirudie tena kuingilia ukome na siku nyingine usirudie. Na maana ameacha ndala leo na usirudi huku. Muone kwanza.
Tuone fahari ya macho. Kangu hiyo kizuri. Ndio shilingi ngapi?
Kama iko hapo usina kilivyonyoka huko utatoa misaba tu kwa wewe hapo. Kujua safi kabisa.
Yangu 7,000 tu nakushinda.
Wewe 7,000 wewe unayo?
Si umwambie hapo hata kesho nawe. Sema ujue. Kani amkopeshi?
Ah. Fanya biashara.
Jamani.
Sasa dada zingine tungekuwa tunakopesha mpaka sasa ungekuta tunazo.
Limenipendeza hapa.
Safi sana. Mbona hapa? Yaani vaga John Man Dog ndio maana kaitwa Dog Dog.
Ila kweli wewe muuza nguo.
Kakaangu.
Unajua historia.
Shoga. Mtandio kesi umechukua kuona hivyo vinywele vyako. Huu hapa unakufaa.
Mtandio 2000 tu, mtandio tu 2000 tu kwa
Mtandio huu.
Sema sina hela unalipia.
Nikulipie wapi? Mimi nikuonesha mtandio huu hapa.
Hii shilingi ngapi nayo?
Shilingi ngapi? Kizuri.
Hii kwa pesa kama wewe, hii
Hiyo utatoa misaba tu.
Jamani mitano mimi sina.
Sister. Sote pigo hizo bwana.
Amkopeshi.
Si hapa.
Nini mjomba? Peace. Peace. Hema moja mtandiko. Nakuja.
Nilo tu, yani shida tu shoga yangu.
Tangia asubuhi sisi tu.
Hapa hatuna hela ndio tunazalika kitu na hela zetu hapa tusingezalika na mnyama.
Tukaoge maji ya bahari shoga yangu. Maana
Nipa shida yangu tu anikopeshe shoga yangu.
Una hela?
Dada,
Mjomba.
Mimi shida tu na huu mtandio nimpe shoga yangu kwa leo jamani. Asanteni.
Asante. Ndio shilingi ngapi mkopo?
Mkopo.
Bure chukua.
Bure.
So poa ujue mwanangu ujue. Vipi sisteri?
Kakaangu na sehemu nimepita pale, nimekuta mdada anashauri kanimwagia maji, naanza kumletea zeshen anaita dada zake wakaanza kunichangia. Hapa yenyewe nimekwambia nimekimbia.
Mbona kama nuksi leo mwanangu, leo mimi sielewi ujue leo. Sasa ndo maisha gani ya sister akaletewa? Sema sister, sikia sister, nenda kabadilishe nguo. Wewe unajua?
Ndio pale.
Kabadilishe nguo. Nenda kabadilishe nguo, nisikilize mimi, kabadilishe nguo. Afu sasa tukitoka sisi tutaenda nitachimbika. Sitasomana nao. Tuwasemaje mwanangu?
Bure tena.
Asanteni jamani.
Siku nyingine piteni, sisi tunakuwa na hela.
Sisi tunakuwa na hela. Tutawaungisha mpaka nyinyi mtashangaa. Haya kaka zangu ni asante jamani, mdogo wangu. Asante kaka.
Jamani, au
Haya. Haina shida. Jomba. Kiko.
Vipi?
Twende tu.
Haya, asanteni jamani.
Haya.
Dada, samahani dada. Dada. Toa basi hata namba.
Namba tena jamani, we mtoto. Ila sio mbaya, nitakuwa mnanipigia nikiwa nataka nguo, si ndio? Haya, hii hapa.
Sister, asante sana.
Haya, asante naye pia. Shoga yangu tu za sasa hivi. Ndoto vya
2000. Hiki kama sio 2015 hiki. 16 17.
Hapana kwa kweli.
Dharau bwana. Kazi pale kazi tumekosa ujue, pale tumekosa. Hapo anakuja dakika ya mwisho za sister. Dharau bwana. Kabadilishe nguo.
Sawa kaka zangu, nakuja kuwapitia.
Poa, kabadilishe.
Kabadilishe nguo.
Yaani lazima pesa itole na wewe tembea haraka.
Chapu tatu hapo mtu uzima eh.
Mbona kama hivyo? Sema nini?
Oh, tulia kwanza.
Tulia.